Wakazi wa kijiji cha Mtendachi kata ya Madimba mkoani Mtwara wamelishukuru na kulipongeza shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC kwa kuwaunga mkono katika ujenzi wa zahanati ya kijiji hicho kwa kuchangia shilingi milioni 20. Wametoa shukrani hizo mara baada ya kutembelewa na baadhi ya viongozi wa TPDC wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara kwa lengo la kujionea maendeleo ya ujenzi wa zahanati hiyo. Wamesema wanakutana na changamoto mbalimbali wakati wakifuata huduma hiyo muhimu katika vijiji jirani, ikiwemo wamama wajawazito kujifungua njiani, ambapo wameeleza kuwa mara baada ya ujenzi huo kukamilika utawakomboa pakubwa wakazi wa kijiji hicho.
Kutoka hapa mpaka zahanati iliko Katani Madimba ni kwenye umbali wa kilomita 3. Saa nyingine mama mjamzito anaweza kujifungulia njiani kutokana na umbali huo kutoka hapa mpaka huko. Kwa hiyo wazee wa mama wengine kizazi chao ni wepesi, wakipata machungu na mara wanajifungua. Kwa hiyo kwa tatizo hilo likisababisha kina mama wengi kuweza kuzalia njiani, kutokuwahi kwenye kituo cha zahanati. Kwa hiyo sisi wanakijiji wa Mtendachi tukaona hili ni tatizo, ni changamoto kubwa sana kwa kijijini hapa. Tukaomba, tukaamua kuanzisha ujenzi wa zahanati. Tuwashukuru shirika la TPDC, tuliwaomba msaada ili waweze kutusaidia ujenzi huo wa zahanati. Kweli wametupokea, wametusikiliza maelezo yetu na kilio chetu. Tumefanikiwa kutupatia iko kiasi cha fedha na tunaendelea na ujenzi wetu wa zahanati kama inavyoonekana hapo, ujenzi unaendelea.
Tuasili vibaya, watoto wa kike wajawazito wanaenda kule wanajifungulia majiani na kwa ajili ya hatua sehemu ile. Basi tukachunguza tukaona afadhali sisi tuunde mpango mzuri maalumu ili tuwasaidie vijana wetu na watoto wetu hawa ili tuwaweke vizuri. Tunashukuru msaada wametuletea, tumepata kuanzia milioni 20 inatusaidia. Iwapo ndio haifiki mbali, lakini sasa inaonyesha kwamba huu mradi unaenda vizuri na serikali ikituona basi wakitusaidia, najua inawezekana kwamba ukesha haraka.
Changamoto tunaopata kuhusu wazazi, saa zingine tunajifungulia majiani, saa zingine hospitali mtu umekwama kweli kwa kweli, homa imekubana, afu inakuwa usiku usafiri inakuwa hamna. Kwa hiyo tunapata changamoto sana.
Kwani sisi mpaka tunaanzisha mradi wa zahanati ni changamoto ambayo ilijitokeza kwa ajili ya kutoka Mtendachi kwenda Madimba ni kilomita 3.8 ya umbali uliojitokeza. Na kwa nini wanakijiji wangu walihamasika tuanzishe mradi? Kipaumbele chetu zahanati ni pale tu wanakijiji wangu wawili waliojitokeza kutoka Madimba kwenda Mtendachi kwenda Madimba walipojifungulia njiani. Kwa hiyo umbali ule ndio uliosababisha wanakijiji kujitolea, tukaanzisha mradi wa zahanati ambao tunao, na bahati nzuri tukaiomba TPDC. Bajeti yetu ya TPDC kwa awamu ya kwanza tuliomba milioni 50 kwa bajeti ambayo tuliwapelekea pale. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu akatuletea bajeti, wakatuletea milioni 20.
Iyugi Isaya ni afisa maendeleo ya jamii TPDC, amewapongeza wakazi wa kijiji hicho kwa kuendelea kujitoa katika ujenzi wa zahanati hiyo sambamba na kuendelea kuitunza na kuilinda miundombinu ya bomba la gesi iliyopita katika maeneo yao.
Kwenye tarafa yetu ama kata yetu tulipatiwa shilingi milioni 40, ambapo milioni 20 zimekwenda kwenye kijiji cha Madimba kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata, lakini pia kwenye kijiji chetu tumepatiwa milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya kijiji ambayo ndo tumetoka kuiangalia muda sio mrefu. Na niseme kwamba pesa hizi zilitolewa baada ya wananchi kuonesha nia ya kwamba tunakusudia kutekeleza mradi huu wa zahanati kwenye eneo letu. Na kumekuwa na maeneo mengine ambapo TPDC inachangia. Tuna kijiji ambacho TPDC imechangia, kijiji cha Mgoji. Tumejenga pale zahanati, lakini pia tumejenga na nyumba ya mganga, lakini mpaka leo ile zahanati haijafunguliwa na bado haijaanza kutumika. Kwa hiyo nilikuwa tunazungumza na mkuu wa wilaya kwamba hii hapa pia ni maombi ambayo yametokana na wananchi wenyewe. TPDC huwa mara nyingi haipeleki kwa wananchi kitu ambacho wananchi hawajahitaji. Kwa hiyo ni maombi na mahitaji ya wananchi ambayo yamekuwa yanakuja mara kwa mara.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Mtwara Hanafi Msabaha amewapongeza TPDC kwa kutoa pesa hizo sambamba na kuwapongeza wananchi wa kijiji hicho kwa kuonyesha uthubutu mkubwa katika ujenzi wa zahanati hiyo, ambapo ameitaka kamati ya ujenzi kusimamia ipasavyo na kwa ufanisi katika manunuzi ya vifaa vya ujenzi wa zahanati hiyo.
Msipokuwa makini hapa mtaibiwa. Yaani mwisho tukihesabu milioni 20 ile tuione milioni 20 kweli. Tofali ngapi tunahesabu? Saruji mifuko mingapi tunahesabu, sawa? Bati ngapi tuzione kwa macho. Wasiseme tu tumenunua bati 100 pale ukihesabu hazionekani. Na bahati nzuri bati hata ikiwa juu ya jengo unaweza kuhesabu moja moja hivi. Sasa mkikaa huko pembeni mkanyamaza tu taibiwa. Sawa jamani? Kwa hiyo niwaambie wale wajumbe wa kamati, kuweni makini. Ndio maana nimeuliza hapa. Kwa nini mmenunua tofali shilingi 1800 tofali moja? Na mmeshiriki nyewe wenyewe, hamjalazimishwa. Mmeona hiyo ndio bei 1800. Kule Nanyamba waliniambia wamenunua tofali shilingi 1700 wakati wanajenga hospitali ile ya wilaya. Na yenyewe hatujakubaliana nao, lakini ni Nanyamba kule. Hapa nyinyi 1800. Kwa hiyo wakati mwingine mwenyekiti, mkiwa na miradi yenu hii, hebu mzungumze kabla, tusiwalazimishe sisi tulioko wilayani huku. Kwa sababu kamati ni ya kwenu wenyewe. Tukiwaletea kuna huyu hapa anauza tofali, msema sawa pamoja na huyu, lakini sisi tumeenda pale pale tumeona pale iko chini zaidi kuliko kwa huyu. Ndio utaratibu wa manunuzi huo.